Sitochoka mpaka mimi nimpate. Nimeamua nitamtafuta, sitochoka. Nimeamua nitamtafuta, sitochoka mpaka mimi nimpate. Kama wewe Zamzama, kama wewe ni kama wewe Zamzama, kama wewe ni kama wewe, kama wewe, kama wewe, kama wewe, kama wewe, kama wewe, kama wewe. Mimi kama Kenzo, mziki nilianza wakati nilizaliwa. Unajua kuna msanii alisema wakati umezaliwa, when you're born, ile sauti ya kwanza ile mtoto hutoa inanga good, good, good music to the mom's ears. So I guess hapo ndo nilianza, but onekano yangu ilikuwa mzuri sana. But professionally nilianza kuimba nikiwa primary school, nilikuwa Mariakani Primary School, alafu nikaenda Highway Secondary School. Sasa Highway Secondary School ndio tulifuatilia kabisa, hapo ndio usanii iliingia kabisa. First tuliwaka kwa group ya a gospel group ilikuwa inaitwa Quest. But due to unavoidable circumstances tukaamua kubadilisha, okay, tuka part ways, then nikagosa kudecide kufanya kivyangu. So na venye wanasemanga, the rest is history. It so happened that mimi nilikuwa nikicheza ball as much as nilikuwa nikidungoma, mpaka saizi mchezanga ball South Bay United. So nilikuwa nikiplay ball, nikiingia kwa keja, najifungia na gita yangu, naimba naimba naimba, but sikuwa nikichukulia mziki as unajua serious hivyo hivyo as such. So ilifika time fulani best yangu alikuwa na wedding, anajuanga mu wimba, kanaambia, "Kenzo, kama ukaimbe kwa wedding ya best yangu nitakutafutia thao 3." So saa hizo mother amedai, career happen, so I was like I just need to make, lazima tu nitafute chakula unajua. So thao 3 iliwanga plus. Needless to know that hiyo wedding nilienda kuperform ilikuwanga na watu ogopa hapo ndani. So niliperform, msee akanifuata nyuma akaniuliza, "Eh, Kenzo, ushaifikiria kufanya mziki for biashara?" Nikasema, "Hey, music for business, eh." So hapo hivyo akaniambia next day kuja studio. Kuenda studio sikujua ni Ogopa DJs, unapata na kina Nameless, akina Logomba, zinashindwa wa kumbe nimeangukia. So na venye usema the rest ni history.
Ulinifunza, ukanitunza, ukanipa mawaidha.
Song yangu ya first ile nilirecord ilikuwa inaitwa my friend, nilikuwa nikirap initially pia, as in I used to be a jack of all trades. Ilikuwa inaitwa Throw Your Hands Up. Nilifanya na boy fulani anaitwa Brayo, Icon Productions, kitambo sana. Alafu tukatoa ngoma ya pili inaitwa In Your System, mimi na Q. Alafu saa ngoma ya tatu nikatoa solo Southwest Records, ilikuwa inaitwa Ni Wewe. So yeah, hiyo ndio ilikuwanga saa line ya ngoma yangu ya kwanza. Hiyo time nilikuwa nikirecord na Sedo na Mike Black, walikuwa Southwest Records bado.
Matata hii.
Song yangu ya kwanza actually, wacha nikupigie story hii ngoma. Tulifight na Lucas kabla itoke. Unajua hiyo time after nimetoa mangoma za kuimba mingi, si kutaka kujulikana kama ule boy msoft, ule boy woye, unajua? Kutaka kujulikana kama badman. Ukiingia kwa stage wewe ni ule msee. Like unaingia buo buo buo, unajua? Lucas akaniambia, "Kenzo, tufanye hivi. We jaribu uimbe hii ngoma ulimba kwa ile wedding, iimbe, ukosa kutengeneza do. As in ndakuacha ufanye dancehall yako." So ilifika point mazee tuli struggle, nilifight. Hiyo time unapata Mustafa amepatiwa ngoma club banger. Unapata wasanii wengine wanapatiwa club banger, alafu mimi napatiwa ngoma melo. Mazee nilikuwa nimejam yangu yote. Nikamwambia Lucas, "Ah, sawa." So ile siku ya video kutolewa, I mean audio kutolewa, nilikuwa nimetoka ball, akanipigia simu akaniambia, "Hebu come studio." Kaenda studio akanichomea CD akaniambia, "Chukua hii CD, sambaza." Mazee niliwanga tu na shingo upande. Unajua ile buda nachukuliwa kama softie. But ilifika point nilienda kwa station moja, sitataja na jina.
Station moja ilionga iko tu hapa tao. Nikapeana hiyo CD. Actually sikupeana. Nilidanganya niko na appointment. Juu unajua hizi ma stations za ma presenters wakubwa, ukisha lazima uko na appointment. So nikaisha receptionist niaje, nikasema mimi naitwa Kenzo, nimeleta CD yangu kwa so and so. Huo mdema akaniuliza, "Uko na appointment?" Nikamdanganya nikasema, "Hey, niko na appointment." Kupigiwa simu, huo presenter akasema, "Ai, mimi sikumbuki niko na appointment na mtu, but wacha nitamuona tu." So niliingia hapo kitu kama 8:30 a.m. Huo presenter kwa ananipita kila hata ananipita ananipita mpaka jioni. Imagine umetembea kutoka South B mpaka huko, anakupita anakupita anakupita. Luckily niko nabeba gita yangu na niko na hiyo CD. So ilifika point huo dem akasema, huyo presenter akasema, "Wacha nikuone." Venye nilimuona akaniambia, "Kwanza before unipatie CD yako nisikize, hebu nichezee hiyo ngoma unanipatia kwa hiyo gitaa." Ah, buda unapatia unarusha samaki kwa maji izame. So iliwanga nikaa blessing in disguise. Niliimba akakuwa so as in, alisema, "Ah, hiyo ngoma ni yako kweli?" Alafu confirm na Lucas, akapigia Lucas akamwambia, "Hey, how old is he?" At that time I was 18. "How old is he?" He's 18, sijui nini. Akaniambia, "Ai, but anaandika ngoma ziko mature kushinda miaka zake." Akamwambia, "Well, that's him." So it so happened the next day nikaitwa interview, ngoma nini, ngoma ika blow up. Then tukatoa video na ndio hivyo.
Mama, nampenda mtoto wako, naomba nikubalie, nijipange naye.
Song yenyewe ilikuwa Mama Milka. Mama Milka ndio ngoma ilinitoa, ilinipaste kwenye game. To date mpaka wa leo mushukuru God that hiyo ngoma hata church ina perform yangu kwa sababu ina respect, inaheshimu, as in ina heshima kwa kila mtu and iliwanga ni kama pia respect to single parents, cause ukisikia content ya ngoma is like ile, ni real story, real life story ya brother yangu mdogo. Alikuwa anapenda dem fulani wa kipunk, dem wa kisos, but huo mother alikuwa single parent with the only daughter, alikuwa anamchunga sana. Alafu pia ukicheki pia respect ya my late mother. Madhangu akaniambia, "Anything you do, always respect women. Jua wanawake, as in women are supposed to be respected. They are not objects to be used, lazima waheshimike." So ever since, that's why mwandika ngoma zina incline towards wanawake sana. Najaribu kuwa appreciate na pia kuwapatia heshima zao. After hiyo nikatoa Zamzam.
Kama wewe Zamzam, kama wewe ni kama wewe.
Zamzam pia ilinishtua sana juu ilikaa ikahit. Zamzam, unajua mi ni kijana na kwa kila kijana tukikaa base so tunapiga mastori mob sana tukidescribe wale madem tunataka, na the most common words zinakuanga ni zile nataka dem ametulia, dem mrembo na dem anajiheshimu. Maboys wote wanga nasema hivyo, una get? So hiyo time, as much as I was young, nilikuwa na think kwa mind yangu nilikuwa nimeanza kujiset kutulia, una get? As in iliwanga imefika time I feel like nataka kusettle. So ilifika point nika have to put down kwa paper how I felt. Actually Zamzam ni feelings zangu, personal feelings, the kind of chick I'm looking for and how I felt. And hiyo story ilitoka kwa vijana wengi sana, na mi juu pia mi ni wa kijana, I think ili rub off. That's why actually ili relate na vijana wengi sana, as in everyone ikiendanga mpaka wa leo Zamzam, like ili relate na watu wengi sana, na hizo ndio vitu muandika. I write songs that people can relate to. I tackle situations and I try to bring the good side of love, not the bad side, the good side of love and the good and the bad side of relationship.
Nimezunguka nikitafuta mrembo, awe wangu niwe wake wa mwisho.
Love life yangu mimi nipo tu, lakini kuna dem fulani pale amekaa najua nimemlike sana lakini nipo, but tuseme nikaa unajua ile I'm in a good area with someone, niko in a good place with someone. It's not official that you're dating, but lakini unajua tuko tu ile place tuna enjoy each other's company. So with time I think ita come out in the public. Sasa Nyoso hapa, okay, it's a real life story na itu ni kushow boys Ama mostly, actually mostly natackle maboys. Kuna wale vijana, kuna wale machali unapenda dem lakini feeling ya dem sio mutual. Una get? Feeling ya dem sio mutual. So inafikanga point either chali ana jam ama kitu kama hiyo. Hii ni story yangu ili happen. So najaribu kuambia boys, ukisikia word from word from word, namwambia wacha, wacha kujipendeza mazee. Huyu dem hakufeel, ashakuambia hakufeel. Mimi na yeye tunafiliana. So kauka na uelewe. Alafu sasa pia nammock kidogo, namwambia your current one kwangu ni your WCW, mimi ndo MCM. Una get? Like ni ule dem tukikaa naye ana enjoy company yangu mo. Like haspendingi kwa chali yake, anakamingi tu chill tupige story na yeye. Though nothing happens, but tu kuna ile chemistry, unajua tuna enjoy each other's company na vitu kaa hizo. So najaribu ku bring out in life. Alafu nyoso, wasee wengi wameuliza nyoso inamaanisha nini? Nyoso inaweza kumaanisha vitu mingi sana. Okay, kwanza kwa Kijaluo nyoso inamaanisha ile kubonda bonda. Unajua? Kwa Kilingala nyoso inamaanisha mtu yuko kila pahali kote. Na pia kuna msali aliniambia pia kwa Kilingala inaweza kumaanisha goodies za nyuma. Unaget? But kwa lugha ya mtaa nyoso inamaanisha msee amependa mademu. Sasa najaribu kumwambia wewe reason uliachwa ni juu unapenda mademu. Ulikuwa msee manyoso mbaya. Nyoso unajua inanga tu hapa kurusha rusha kila area, unajua? So najaribu kumwambia buda, uliachwa juu ya nyoso.
Aye, aye, nimtoe wapi? Nimtoe wapi?
Kuna wapi? Wapi? Wapi again ni kama storyline ya Zamzam. Wapi pia ilifika point after dating ziki, as in nime have a couple of relationships na most of them zimefail. So nilikaa chini nikajiuliza, am I the problem ama are they the problem? Ilifika point nikakumbuka kitu fulani madam akiniambia, before you get the right person, you yourself lazima ukuwe right. Unaget? Cause you dem yako ni a perfect reflection of you na chali yako ni a perfect reflection of you. So mi ilifika point like nataka tu dem wa kutulia naye. Ushaipata dem, ukimpata unambembeleza kama kitinda mimba.
Vyema, nitamtunza kama kitinda mimba, akinikosea ninamwomba msamaha.
Ama dem akikukosea, like dem amekama amenikosea, ni mimi na apologize. Unajua huo ni dem ule una value sana. So wapi pili wanafika ile point nauliza ndapata wapi dem ule Kenzo anza katulia na yeye. Alafu sasa kuna ngoma so dear to me, ngoma dedication to my late mother. That is my ever, hiyo ni ngoma yangu all time favorite song ever written. I think niliandika hiyo ngoma with my first guitar alininunulia mamangu. Na the funny part is this, mamangu alikufa bila mi, as in, bila mi kumwambia nampenda. Unajua ile time when ni rude boy umeweza tu kuwa na mother, so hata not a single day ushika chini ukamwambia mazee, mam, mam nakupenda. Haikuwa happen. Una get? So after I die alikuwa amenibuyia guitar na sikuwa nimeiplay. Actually nililearn guitar the moment tusham lay down. Nililearn guitar na nikaandika song that night after she was laid. So nilikuwa nikimshow venye tunadu, like it was like a letter to my mom na kuapologize kwa kusema nakupenda saizi when it's too late. But saizi kile najua, I know she's in a better place, na anajua ana shine her grace on me, and so far naweza kasema amenifungulia barabara. Najua ameongelesha ma angels kuja naambia kijana wangu mchungeni. So saizi nacheki I'm still here and things are working out for me na nashukuru God sana. But that's a very dear song to me. Mara mob mimi hu avoid kuiperform cause kuna time niliperform mafans wakasema niimbe mara mbili. Kuna reggae version yake wakasema niimbe mara mbili, but nilikuwa too weak kuimba mara ya pili cause hiyo song inanga ni kama inani remind the things I should have done when she was alive. But again nashukuru God nili execute venye iko, so she got the memo And I'm sure ana answer, na vijana answer ni the more songs ananipatia my ideas, unajua ile kumthink napata ideas fiti. Familia yetu ya mabros wanne hakuna, as in everything is going on swiftly well. So yeah, it's a very dear song to me. I was brought up by a single parent. Sijawahi meet Buddha na saizi siko interested. I think madhangu, my mom ndio MCM wangu, yeye ndio WCW yangu. Ikifika Father's Day na mwishingi happy Father's Day, ikifika Mother's Day na mwish happy Mother's Day. Kunisupport, initially they never used to support it kwa sababu mimi nilikuwa chopi nikiwa chuo. So walikuwa wakiniambia, "We buda, uko na magrades fiti lakini una waste time kwa ngoma." But me, I knew what I wanted. I just used to write. Naweza kumbuka bro alikuwa anatoka na dandia mashini yake na kaka DVD ndani za kuandika, akinipata nipiga pa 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 toka. Kuna time nilikuwa nimeandika, kuna siku aliget kitabu yangu kama nimeandika, akaanza kunisomea, ananiambia, "Hizi unajienjoy brother, unajienjoy." But na appreciate after on the seriousness, after sikia ngoma yangu ya kwanza, wakaona seriousness ya huyu kijana na ile njaa alikuwa nao, like enyewe alikuwa serious. So saizi hao wote ni masupporters wangu. Bro wangu mdogo number one fan anaitwa Alphonse. Bro wangu ule mimi nafuata, juu mimi ndo second last born. Bro wangu ule nafuata ni Chief Chef Multimedia University, anaitwa Eric Ouma. First born ni businessman anaitwa Samuel Otieno. So yeah.
Ulinibeba, ukanilea, ukanionyesha maisha.
Muzema mu appreciate. Unajua sio kila mtu hupendwa, but ukipata guys appreciating your music na wanakulike as a human being, as a person, that is a plus and it's a very good thing. The fact that madhangu alini raise up ku respect women, that shows hiyo love wanani show as ina reflect back to them, you get? Na baadhi kuna time imekuwa tricky, kuna time nilikuwa nimeenda coast mazee, mademu anafuta mpaka kwa room, na unajua saa hizo pengine kuna mtoi kwa keja, uko na demu yako kwa, so saa zingine sio wise, unajua hata mjaribu kufundisha wasee through music. Kuna ngoma yangu fulani inaitwa Matatu, nilifanya na msanii anaitwa KMS, as in wa KMS amenificha. Tulikuwa tunaongea juu ya matatu, story ya AIDS. Matatu ni kama dem, unajua matatu inaenda ikichukua ikidrop, ikichukua ikidrop. Sisemi ni wote, but kuna wale mademu wameharibika kidogo, wale wanataka wase wako na do, unajua ndo waweze kujisustain. Nasema it's not good. At the end of the day wanafaa kujua pia mdudu iko around. So yeah, saa zingine pia mjaribu kuelimisha na vitu kama hizo. Saa hizi dem, saa hizi ni ngumu sana kupata, as in saa hizi wase wengi hawako kwa relationships, wako kwa situationships. So mi kile mtafuta kwa dem saa hizi, musemanga I'd rather dem anitrust kushinda anipende. Ukinitrust and we have a, na tunakuwa to communicate over and over, like ile tunaongea tu tukicommunicate, well that's it. Una dem anajiheshimu, mimi najiheshimu, na respect values zangu as a man, she respects her as a woman, period. The rest will fall into place. Bora unanitrust, bora tuna communicate, unajua, na pia ukuwe patience, kwa sababu career yangu saizi mimi mtu hapa kule hapa kule. Hobby zangu kwa wale jui, first of all ni kucheza umse hapa gitaa, mu play guitar yangu almost 24/7. Very soon nataka nilearn ku play guitar, I mean keyboard. But hobby zangu kwa wale wananijua, wanajua ni ball number one. Hobby zangu football one. Alafu two, napenda ku make fun of other people. Seme unaweza kanitaka joker fulani, lakini as in napenda tu ku make fun of other people. Alafu kutravel, ku meet new friends, pia ku experience new places. Alafu kukula. Hi hi, nisawaje kukula. Napenda sembe bana. Sembe mbaya. Na mupenda ku motivate watu. Ukiangalia Facebook yangu, Instagram yangu, Twitter yangu, by the at Kenzo, by the way, nifuate @KenzoMatata Instagram, Facebook na Twitter. Ukicheki ma updates zangu mostly zinaanga za kuuplift wasee.
Aye, aye, nimtoe wapi? Nimtoe wapi?
Vision yangu mutaka wasanii waheshimike.
Wasanii tuwaheshimike. Ndio saizi most guys wako na perception that maybe wasanii ni madropouts, as in wase wala madrunkards, wala wase wananga mbele na nyuma ya life, una get? But in real sense, music is a career just like any other career. And I think it's even saizi hata kuna do kushinda makaria mob sana zile najua. Mimi kutoka nikue 18 nimeishi peke yangu through music. So music, nataka tu vision yangu ni mziki kwanza ya Wakenya ichukuliwe serious. Period. Alafu najaribu kuchange people's way of thinking towards Kenyan musicians.
Najua we uko sawa.
Watu wana spa, kwanza have the passion. Hii pia nasema with a straight face. Mziki sio rahisi. Venye wase wengine wanaanga sisi tuko hapa hivi tuna have fun. Mziki sio rahisi. Mziki utaspend studio over 20, as in utaspend kwa studios time mob sana. Utoke nje pale wasianze kutukana, uko umespend do mob kwa video, msee bado anakuja na kutrash talk, maybe video yako haichezwi. So it's not easy, but if you have the passion na talent na uko na bidii, everything will fall into place. But again, identify your talent first. Usikafanye mziki juu Kenzo anafanya ama juu Nameless anafanya. Una get, fanya mziki juu unajua uko na talent kwanza, then the rest zita fall into place.
Tumekuwa mabeshte tangu utotoni.
Collabo zina njoo, zina njoo, zinakaa mbaya. I'm working on something, nataka get Rabbit kwa track yangu fulani. Nataka nido kitu na nilikuwa nimeongea na nani? Suzanna Owiyo. Pangine na Suzanna Owiyo. Alafu pia napanga kitu na wasanii wale tuko saizi nao, mostly wasanii kama akina Christophe, akina Timmy, unajua? Wasanii wale najua they are there, but pia tuna need kupushiana saa zingine. So ma collabos, I'm not really looking for outside collabos. Naangalia ma collabos za hapa kwanza, then sasa ndo tu spread the wings tuende nje. But kuna moja nilikuwa nimepanga na Vanessa, so I'm hoping when she comes back everything will fall into place. Edo tulikuwa na work naye kitambo tukiwa Southwest. Alafu tu Pacho, they work with the artist. They don't work for the artist. They work with the artist. Unaget? Nile structure zao saizi, as much as in structure zao ziko almost correct. Unaget? Like unlike so many other labels, their structures ziko in place, ziko fiti. Alafu ambience ya huku ni poa sana. Ambience ya huku ni poa sana. Alafu mimi na Sedo tumeclick. Like production wise, mimi na Cedric we are, as in anajuanga tu. Ukianza kuja hapa ni hapa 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 hapa, tuna fight tuna fight tuna fight at the end of the day. So pia nile kuelewana na producer, pia Rap Damu tunasikizana sana. So yeah, ishakuwa part of me. Like for heaven's sake, nimekuwa nikiimba for the past, okay, kutoka niko 18. Mama Milka saizi ni 8 years old. So you can imagine. So nishajua kubalance, nishajijua kama msanii na najijua kama human being. At the end of the day, hata kama mimi ni msanii, I'm a normal human being. So lazima pia niheshimu mafans na niheshimu career yangu kama kazi. Uzuri, mimi nimetoka from a strong Christian background. Naweza kumbuka nikiwa church inaitwa ICC Mombasa Road hapa Nairobi West. Nilikuwa na pastor anaitwa Pastor TJ Tony Njuguna. Saizi tuko na Pastor Kitoto. As in kila time, kila sana nikishenga church nipatengeze ma teaching zao zinanipatianga uplifting, like zina keep focus. So naweza kusema pia ilikuwa at some point ilikuwa challenge kwa sababu pia nilikuwa nataka ku experience vitu mpya. So kulikuwa nile pia pressure, unaisha na mabeshte wako, mabeshte wako wengi ni wale wanakata maji wanafanya mambo zingine. So kuna ile pia pressure. But I think I thank God nilizi overcome zote.
Mimi naye tunafaana siku mingi, tumejuana si utani na
Mazee, shukran sana. Kwanza QTV kusupport muziki ya Kenzo Matata. Mimi sio mimi bila mafans wangu. Na by the way, kuku hapa hivi for the past 8 years Na bado wasee wanasikiza muziki zako, wanakupatia masikio, sio kitu rahisi. And any other artist can actually tell you that. Kuwa relevant for 8 years is not an easy thing. I'm still here, I'm still giving music. Nashukuru mafans mazee, na respect sana mafans wangu. Na nawaambia hivi, these are my final words. Mdudu inaua. AIDS iko na inaua. Wachana na madawa, madawa za kulevya nini hazisaidii maisha yako. Alafu kitu cha mwisho, ni vizuri kuangalia pali unaenda, lakini usisahau pali umetoka. Na ukifika pali unaenda, always come back and give back, kwa sababu hapo ndo ulianzia, si ndio? Matata.
Ulinibeba, ukanilea, ukanionyesha maisha. Ulinifunza, ukanitunza, ukanipa mawaidha. Ulikuwa mwenye furaha, ulipendwa na wengi. Ni vigumu kusema, lakini nitasema. Mama, mama, nakupenda kule uliko, najua we uko sawa. Mama, mama, nakupenda kule uliko, najua we uko sawa. Kijana wa kwanza anang'ang'ana, ashapata mtoto msichana, wa pili anakazana, anapata akihata, na mimi mama najaribu kila kona, vile ulinishauri, kitinda mimba bado wanasoma, na ile mali uliwacha. Mama, mama, nakupenda